Ndugu yangu ndo kama hivyo. Sasa hivi watu ulaji mnapeana wenyewe.
Nashukuru.
Nilichojia hapa ndugu yangu, mama siyawezi. Kama ulivyosikia binti yake yule anataka kuolewa. Kwa hiyo ndugu yangu anatafutwa kungwi wa kufunda yule mwari. Mimi nikamwambia kungwi tu, wala msihofu. Yupo ndugu yangu kule Sikitu. Sikitu mimi namwamini kila kitu. Kwa hiyo ndugu yangu, kazi nilichojia hapa mimi ndio hicho.
Alhamdulillahi rabbil alamina. Dada yangu, nashukuru sana. Yaani ukisikia udugu ndio huo dada, eh? Na ukisikia kila mwamba ngoma uambie kwake, naamini na wewe umeambia kwangu mimi ndugu yako. Yaani kama unavyonijua mambo yangu, matashtiti yangu. Yaani
Sasa usiende kuniangusha. Kwa sababu yule mama nimemtosheleza kila kitu. Kumwambia wewe hakuna kinachokushinda. Maana hata siku nyingine akitokea mwari, mimi nikija, bibi umekalia nini hapo makalio? Mambo yako huko. Ukaifanya kazi, mambo yaende. Usinitie aibu bibi.
Yaani kama sitokuangusha mimi tena, ndugu yako nikuangushe? Hapana. Haya wewe. Halo.
Yaani mimi nakupendea hapo tu wewe. Wewe, yaani hata shemeji uko ndani mbona kazi anayo?
Haya.
Mimi sina mengi.
Haya mimi sitakuangusha.
Nilichojia nicho cha mimi naondoka, usiniangushe.
Ai! Yaani hapa umepata. Yaani Mungu, sitakuangusha dada yangu. Karibu bwana. Shukrani. Jamani, alhamdulillah rabbil alamin. Mwenye kajitahidi kanifanyia mimi kila hila. Nimeonekana mimi si kitu si kitu kweli. Kaniambia ngoma mpaka mambo haya yamekuwa kwangu, wale vijiso. Jasho litaya. Odi. Shoga yangu. Umekuja na jipya gani tena ndugu yangu?
Ndugu yangu, mguu nimekufuata kwako. Yaani nimetoka kule nyumbani nimekuja kwako. Nimekuja kukuambia jambo hili moja tu. Sitaki ukanyage nyumbani kwangu, utanigombanisha mimi na mume wangu. Unga yenyewe robo shoga yangu.
Hey. Hivi nikuulize kitu. Huyo mume wako kanichukuliaje mimi? Kaniona malaya sana? Kanionaje kwanza mpaka akaya akuzuie wewe usije kwangu mimi?
Kwa hiyo mimi ndio hivyo tu, nishakwambia. Nimemaliza. Yaani nimekuja kukupa tu taarifa hiyo. Kama kukutana mambo yetu nitakuja kwako, sio kwangu.
Niliwaona wakati mnanisimanga na mume wako. Nilikuja pale nikachungulia, nikaona mambo yenu kumbe yamekuwa makubwa namna hiyo. Leo si ndo kaja bizi wewe na kaja kuniambia nende nikafunde yule mwali.
Unaweza ndugu yangu, ya kwako tu nakushinda. Huyo mtoto wa watu unataka kwenda kumharibu? Eh? Ndio maana mume wangu kanikataza. Usije nyumbani kwangu jamani.
Sasa ndo nini na wewe?
Nini?
Kwa hiyo unaona mimi sijafunzwa. Unaona mimi sijui kumfunza mwali. Sasa kama hivyo wewe umeniona mbea, sio mimi kaniona mbea. Sawa, unaweza ukaenda.
Ndo naondoka ndugu yangu, usije nyumbani kwangu.
Hivi mijitu mingine sijui ipoje. Huyo mume kama yeye mwanamke wa amani. Lilivyo mtu mwenyewe sijui kaa njiti gani sijui lipoje, chini mwembamba juu mnene. Eti mume wangu si kanipotezea kazi zangu mimi niende zangu nikaendelee shughuli zangu.
Vipi shoga yangu siawezi?
Poa. Ndio kama unavyoona hapo shoga yangu wiki ya pili ipo ndani.
Ila umetakata.
Ndio mambo kukaa ndani tena haya. Nasubiria kuolewa.
Sawa. Vipi mambo mengine?
Na Samira ngoja kama navyompenda mimi Kabaselo. Nampenda. Hana mimi navyosikia hivi naolewa afu namwacha yeye. Sijui amenikasirikia. Hata sijui.
Najua rafiki yangu, najua kama unampenda sana, ila haina jinsi na wazazi wako, ila mimi nipo kwa ajili yako, nitakusaidia kwa kila kitu, chochote kile unachotaka mimi nikamfikishie, mimi nitafanya.
Nakuomba kitu kimoja Samira. Nakuomba umfuate kaambie tuonane pale kwa mzee Kigumu pale bondeni.
Sawa, usijali, mimi nitaenda kumfikishia. Kilichobaki kwako wewe ni kutoroka tu.
Samira nakuomba usisahau. Nakuomba Samira usiniangushe.
Mimi nikitoka tu hapa nitaenda.
Sawa, nitashukuru.
Ah, samani. Wewe ndio unaitwa Sikitu Kimbaumbau?
Ndio mimi.
Ah, jamani. Kweli Mungu mkuu, haki ya Mungu. Yaani nimepata taarifa zako. Nimeambiwa kabisa kwamba Sikitu Kimbaumbau ndio kungwi mkubwa wa mke wako mtarajiwa. Bahati nzuri na kunja kona ya kwanza ya pili na kukuta huyo. Na kweli Kimbaumbau, haki ya Mungu jamani, mwembamba wewe dada. Sasa wewe ndio umesema kungwi wa Siawezi.
Ndio mimi kama ulivyosikia.
Asante sasa kwa kujua hivyo. Sasa nataka uweze kumfundisha mke wangu mtarajiwa vizuri kabisa. Utundu huu ambao wewe umeupata, sio kwa mabibi zako, sio wapi, utajua wewe tena. Subiri samahani kidogo, wewe mtu wa wapi?
Mimi Mzaramo.
Sio kashangaa mtu anaanza kuambiwa tuende kwenye ngoma kisiji. Sasa tuachane na hayo. Sasa tuenda kwenye point. Kikubwa nataka umfunde vizuri mke wangu. Na kama utamfunda vizuri kuna zawadi. Achana na zawadi ya wako aliyekugea, mimi nitakugea zawadi yangu mwenyewe ambayo hiyo zawadi utaifurahia katika maisha yako. Nitakugea hata kipikipiki chekundu kama anachotoaga kule nani? Rafiki yangu yule ambaye anafanana jina la wasanii. Ukachana yule timu kuna mwenzake. Kuna mwingine mwingine, yani wanafanana fanana, huyu wa Zanzibar. Ukiweka kitu pale unapata jina lake. Nitakupa pikipiki nyekundu kana itoa yeye kule Zanzibar. Sawa?
Ah, nashukuru sana jinsi gani unavyonipenda, umenipalilia. Basi mwenyewe nitaji, yani nitazidisha ujuzi ninaojua mimi.
Sasa kama wewe ndio kungu wake, naomba ufanye ukungu mzuri tu, sawa? Lakini sio ukungu wa zamani kusema huko kuna majifya matatu, sijui kitu gani. Achana majifya matatu. Jifya ni moja tu sasa hivi. Sasa unatumia watu jiko la gesi, mtungi mkubwa, mtungi mdogo. Kila kwa kidogo moja namna hii kinatoka moto. Ndio mie. Kimoja tukitoke moto, chenyewe ndio mie. Sio unaelewa vizuri mkungu eh?
Angalia kwanza hilo shati lako hiyo, mtu mwenyewe hapo hujanyosha. Akija mwali wangu mimi hata kunyoshea. Yaani mwenyewe utafurahi wewe baba.
Una haki ya kunichamba. Una haki ya kunichamba. Na hapo muona shati tu, lakini ukinyanyua hivi Yesu! Ukai. Baadaye. Nakuaminia. Na ukifanikiwa kumweka vizuri mke wangu, haki ya Mungu na kununulia boda boda nyekundu kama nanunulia kidingo Zanzibar.
Jipya moja.
Jipya moja.
Majipya matatu tu, una nini wewe ng'onda?
Mbona umechelewa?
Pindi nilipohitaji kuja hapa, bi mkubwa alikuwa akaniagiza. Sasa ikabidi niende nikafanya kazi ya bi mkubwa. Ila siwezi tambua kitu kimoja. Naweza nikasema ni mwanamke ambaye wa kwanza kushika hisia zangu. Naweza nikasema ni mwanamke ambaye wa kwanza kunipenda kwa upendo wa dhati. Tangu niingie katika mahusiano yangu sijawahi kukutana na mwanamke zaidi yako. Kwa sasa hivi mimi sina tofauti na mwizi. Naweza nikahesabu naiba ni mpenzi wa mtu ama mke wa mtu. Yaani sawa sawa na tonge mtu kupokonywa tonge mdomoni.
Kabaselo, mimi nakupenda wewe, simpendi yule mwanaume.
Siwezi mpenzi wangu. Mimi hisia zangu kwako hazijajificha. Nilifanya kila njia kupambania penzi langu. Na nilikuwa niko tayari mpaka kwenda kujitambulisha mbele ya wazazi wako. Lakini kitu kimoja, the way jinsi nilivyo, si rahisi wazazi wako kunikubalia. Kingine na sasa nishachelewa. Nishakuwa mke wa mtu mtarajiwa. Mimi kwa sasa hivi ni sawa sawa na debe tupu ambalo zamani ilikuwa linahifadhiwa, naweza nikasema dhahabu ama almasi. Nishaisha kazi yangu.
Kabaselo, useme hivyo. Nakupenda wewe, simpendi yule mkaka. Simpendi kabisa, namchukia.
Si nikwambie kitu kimoja mpenzi wangu. Hata kama utakapokuja kuolewa, ila usije ukasahau uwepo wangu. Na kitu chengine, kampende mume wako kama ulivyokunipenda mimi.
Kabaselo, mimi simpendi, mimi nakupenda wewe, nishakwambia, mbona unielewi?
Natambua mpenzi wangu. Nakupenda sana, siwezi.
Nakupenda pia.
Basi wahi kwenu. Sije mama yako akarudi na mambo akawa mengi sasa hivi.
Kweli.
Ah, Swahiba, mpaka nimekuita hapa siku zinakimbizana, siku zinakwenda. Nadhani unafahamu kabisa kwamba wewe ndo mtu wangu wa karibu, best man. Japokuwa tuende kwenye ukumbi kusema labda pengine tutavaa suti, hapana, tutavaa tu kanzu pamoja na vilemba. Lakini hiyo kanzu utakayoitafuta wewe, kilemba kufunga wewe ndio utakayejua, na usilete mitandio, leta kanzu. Katika kitu ambacho unatakiwa kujua, wewe nimekupa nafasi ya msimamizi wa kuweza kunifunga kilemba siku ya Jumapili. Kwa hiyo unatakiwa unifunge kilemba na kanzu nitafutie iliyokuwa sawa, alafu upige pasi uinyooshe. Ndio maana nikasema acha nikuite chini ya mwarobaini hapa na michongoma ili niweze kuzungumza na wewe. Unasemaje kwenye upande huu?
Sasa mbona umekazia sana hapo katika kilemba kwanza? Iko kilemba nikufunge wapi ndugu yangu?
Acha mawazo ya kijinga wewe. Wewe una wazimu nini? Yesu! Mimi niko vizuri na nguvu zangu. Kilemba gani nikwambia unifunge? Kilemba cha kufunga kichwani. Mimi mnako situmii vumbi wala kilemba. Mimi nataka chuku chuku, unaona najua. Si chochote kitakuongeza nguvu. Nguvu zangu basi zinatosha, wananijua. Uliza mtaani hapa, uliza Dovya. Nilipotembeza kule kutoka kule mpaka huku mpaka nilipoamua kuoa nikasema niachane navyo vitu. Nimetembeza matunda kwenye kokoteni mimi mwaka mzima.
Hapo sasa nimekuelewa. Hilo swala ndugu yangu halina shida. Maana ujue bibi aliniambia kabisa kama wewe unakuja. Nimekuandalia ndugu yangu.
Ah, kofia.
Ah, wewe unaenda kuoa?
Hii nini?
Nini wakati unaona kofia ndugu yangu upendeze tu ndio ukachukua mtoto.
Kofia gani kaka dana chungwa? Sikiza bwana, hii kofia hizi zinauza Tandika kama kuja kwa juu pale, sisitaki. Kwenye harusi yangu siwezi kuvaa kofia kama hii bwana. Mimi nataka nikaoe na kofia ya maana, ndio maana nikakwambia vipi? Ujifunze kunifunga kilemba, sawa? Na sio kilemba cha mawazo yako wala sio kofia mbovu kama hizi. Si umeelewa vizuri? Na usije ukaenda pale Tandika ukaenda kununua mtandio ukaja kunifunga kichwani, hapana. Nataka kilemba kinachopatikana Magomeni kule. Kule Magomeni kuna sehemu wanafisha tu vitambaa, vilemba. Sawa? Sio hii kofia kama hii, ni kofia ya kishamba hii. Shika bwana.
Hilo swala limeisha.
Haya bana.
Sasa kile kinyoka kile cha Talinagi unakioa ndio Jumapili umesema?
Nimekwambia Jumapili kwanza kunaanza na mdundiko. Usiku kigodoro watu wanakesha. Mchana tunapokwenda kuoa siku ya Jumapili tunakwenda na kinini kile kigoma cha Uruguay. Sura inaelewa vizuri wewe?
Ah. Hapo sasa nimekuelewa.
Kwa hiyo lazima nipendeze, sio nivae kama mtu ametoka jela.
Mimi nitakusimamia. Kwa kuwa mwanaume mwenzangu nitakusimamia safi kabisa.
Koma, badilisha kauli yako. Unamsimamia nani?
Ah. Nipigie basi vile vitu vyako. Chumvi nyingi hapa.
Ah, huo utoto bwana, uchacha na mambo ya kitoto bwana, achana nayo bwana. Mimi nishakuwa naenda kuwa mume wa mtu bwana. Wewe bwana acha mambo ya kijinga bwana, wewe, mambo ya kitoto hayo. Wala si naingia zangu hivi basi, au sio?
Sasa ila wewe ingia.
Sawa.
Haina shida.
Let's go.
We. Ah. Hivi je tena baba hiyo?
Unapenda. Mjinga kweli, anakupa nguvu sasa hiyo hapo hiyo. Let's go. Wewe baadaye bwana.
Sheila. Poa bwana ndugu yangu. Ah, chumvi nyingi anaoa jamani. Jambo la heri hili. Hili sio jambo la Juma wala Salumu. Chumvi nyingi hapa. Poa ndugu yangu bwana.
Uwayo wa babu aliitwa Jeremani, uwayo wa babu aliitwa Jeremani. Leo mwanangu umekuwa sasa atakujua nani? Wapelekeni ukawaeleze, nikisha rudi nikae chini nijie. Sasa nisikilize nikwambie, we mwali, mimi mwenzako hakuna kinachonishinda, si unanielewa? Sasa sitaki unitie aibu. Wazazi wako wamekaa siku zote hizo walikuwa nakusubiria ukue, kusikia ukubwa ndio huo. Mambo ndo hayo shoga yangu. Upo mwali wangu, mimi mwenyewe unavyoniona sijawahi kumwangusha somo yangu. Yaani hapa ninachokufunda wewe mambo matatu. Kwanza, naomba uheshimu wazazi wako. Pili, kunakoenda kwa mumeo kuna mama wako, kuna mawifi, kuna mashemeji. Naomba uwe na heshima. Cha tatu, kuna mume wako. Mume kama mume anahitaji malezi. Yaani sio malezi unayojua wewe ya kuamka asubuhi kuzurura, hapana. Mume anataka asubuhi kwanza ukiamka, mtoto wa kike unaandaa maji unapeleka chooni. Wakati unarudi unanchika chai yako yenye heriki ya belasini. Mtoto wa watu akinywa anajisikia amekunywa chai. Sasa basi, mimi mwenzako sijawahi kumwangusha somo yangu. Sijui unanisikia? Maana sio unakaa hapo masikio yako haya hayafanyi kazi. Maana nyewe wale sasa hivi miguu kazi yenu kuzurura. Sijui unanielewa? Sasa basi, nisikilize kwa makini hichi ninachokwambia. Ukisikia kwa ukubwa ndio huo. Sio ukubwa mpaka utangaziwe kwa watu wote kule wapi wapi wapi. Ukubwa ndio huo. Usimtie aibu mama yako. Usiwatie aibu wazazi wako. Wazazi wako walikaa walikuwa wanasubiri jambo kwa hamu. Sijui unanisikia? Ole wako unatoka unaanza kunitia aibu huko mitaani. Eti oh, kafunda si kafunda kitu gani? Mimi mwenyewe ndio unavyoniona. Mpana. Sio mpana mwili, unaona mwili wangu? Yaani mambo yangu makubwa, mume wangu hafurukuti. Sasa na wewe uende ukafanye hivyo hivyo. Sio nakaa kaa tu, mkikaa tena utasema watu wa maana vile.
Mwali wangu wewe, naomba unisikie, masikio umepewa wewe, sio kijana njia kila siku kunidhalilisha, naomba uache.